Adamu. Na Yesu alikuja kumshinda shetani katika mwili kama mwana wa Adamu. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu akumshinda shetani kama mwana wa Mungu, alimshinda kama mwana wa Adamu. Maana angekuwa mwana wa Mungu, shetani alikuwa na haki ya kusema wewe lazima unizidi kwa sababu wewe si Mungu. Lakini ili amshinde kihalali na shetani asilalamike, ajue hii nimepigwa yenyewe. Haleluya. Hana cha kulalamika. Yesu alikalia kwenye position ya mwana wa Adamu. Haleluya. Shetani asiseme umekuja na magumu makubwa mno, umekuja kama mwana wa Mungu, umetumia nguvu nyingi ambazo sina. Haleluya. Alimkabili kama mwana wa Adamu. Yeye anasema kwa kuwa watoke kwa Korinto katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Kwa kuwa wana wamepewa damu na mwili, yeye naye alikuwa vivyo hivyo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale wote ambao kwamba kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Yeye naye alitwaa damu na mwili kama wana wote, ili kwa njia ya mauti. Maana angekuja kama mwana wa Mungu, mwana wa Mungu hafi. Anayeweza kufa ni mwana wa Adamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana atakapoketi kuhukumu, atahukumu wanadamu kwa haki, kwa sababu yale yeye ambayo katika hali ya kuwa mwana wa Adamu alishinda na akawapa na wao neema ya kushinda kwa mauti yake, bado walishinda. Atawahukumu kwa haki. Akiwahukumu kama mwana wa Mungu, wataona kama anaonea, maana yeye alikuwa na uwezo wa kushinda, sio kama wao. Lakini nahukumu kama mwana wa Adamu aliyepitia hayo hayo. Haleluya. Aliyepitia maumivu hayo hayo, mwenye mwili huo huo, mwenye hisia hizo hizo, na akashinda. Na siku ya hukumu ataketi kwenye kiti cha hukumu kama mwana wa Adamu kutoa hukumu. Kuwa mahali unapopaswa kuwa, ukifanya unalopaswa kuwa unafanya. Hukumu ya watakatifu itakuwa haki. Tokutwa kwenye nafasi.